Hello, hello guys. Saseni, karibuni sana kwa YouTube channel yangu. My name is Suzanne Ellen. Tafadhali make sure umesubscribe, umelike, umecomment na umeturn on the notification bell. So guys, today let's talk about hao watu wanasemanga siwezi nyenyekea, siwezi apologize na siwezi jipendekeza kwa Mwarabu. Manake hao ndio watu wanatesangwa sana na Waarabu. Mtu anaenda kuuliwa na anadampiwa kwa mochari juu ya kiburi. Because mtu mwenye anasema siwezi nyenyekea ama siwezi apologize kwa Mwarabu, huyo ni mtu ako na kiburi na ako kwa nyumba ya wenyewe. And guys, kuishi kwa hizi manyumba inatakanga mtu akuwe mnyenyekevu. Kunyenyekea is a must because hatuyuko kwetu. Lazima ukuwe mnyenyekevu, ukuwe mtu wa kuapologize ukikosea. Juu ni heshima, si tunanyenyekea juu wewe ni mjinga, ni heshima because uko kwa wenyewe. Na utaki maybe kitu ikufanyikie, and if hauwezi fanya hivyo, at the end of it unaenda kuumizwa, unaishi kwa hiyo nyumba na shida, and mwishowe hata utauliwa, utadampiwa kwa mochari. Guys, someone told me yesterday, huyo mtu ni anaendanga mochari kuangalia watu huko, so nilikuwa namtuma akaangalia mtu fulani kwa mochari, msichana amepotea anaitwa Faustina Kavata. I hope atapatikana akiwa mzima. So akaniambia, "Suzi, unajua nini? Wale watu wamejaa kwa hizi mochari za Saudi ni watu wa contract. Boss wako alikuua akakuja akakudump kwa mochari na akaenda, ama boss wako ulingojeka akakuja akakudump kwa hospitali akakuacha, ama boss alikupiga akakuja akakudump kwa hospitali ukakufa, hiyo story ikapotelea, hajawahi sema." Because of kiburi guys, because of kiburi kusema hapa siwezi nyenyekea, siwezi jipendekeza, siwezi apologize. Na ni lazima ukiishi kwa wenyewe uishi ukuwe na hizo vitu, cause kitu ya kwanza guys, kwa hizi nyumba za Waarabu unahitaji uvumilivu, uvumilivu, na without kunyenyekea huwezi pata uvumilivu. Pasipo kunyenyekea hapana uvumilivu. Manake uvumilivu hukuja after kunyenyekea. Umekosewa and then unajifanya mjinga kabisa, unajifanya like sijasikia vile nimeambiwa, na saa hiyo ni ile umekosewa kabisa. Hiyo ni inaitangwa uvumilivu. Unanyenyekea na at the same time unajua kabisa nimekosewa, but unajiambia tu roho yangu tulia tu, ngoja tu, ngoja tu usikasirike. Like unajaribu kulimit hasira zako, na ukikosa hiyo huwezi ishi kwa hizi nyumba za Waarabu vizuri. Pasipo tena hiyo kunyenyekea ni kumaanisha wewe ni wale watu wa kubishana na boss wako. Every time boss anaongea wewe uko juu, si hauwezi nyenyekea, si hauwezi apologize, like you are always juu juu ukibishana na boss wako, which is not okay. Kwa hizi manyumba utabishana, utakuja juu and then boss atakasirika, atachukua kisu hata akudunge, na hivyo ndo utauliwa, na hivyo ndo utadampiwa kwa mochari. So unafaa kukuwa mnyenyekevu, mnyenyekevu kabisa, mtu humble kabisa, Juu hautaki kuumia. Ingine kuna hiyo timu sipangwingwi, kuna timu sipangwingwi. Unafanya kazi ya nyumba kwa mtu, at the same time unasema eti mimi sipangwingwi, and yet you are working in someone's house. We ni maid, normal maid, alafu uko kwa nyumba ya mtu, uko hapo tu unasema sipangwingwi. Watu wengi wenye wanasemanga sipangwingwi wanapangiangwa airport kwa wheelchair. Tuseme ukweli, mtu yoyote ako kwa nyumba ya Mwarabu anasemanga sipangwingwi, huyo mtu anapangiangwa kwa wheelchair airport akipelekwa kwao. Manake hiyo sipangwingwi aliiletea Mwarabu akagongwa akaumizwa. So lazima kwa nyumba ya Mwarabu kuwe mnyenyekevu, mvumilivu. Like you guys, hizi manyumba zinahitaji uvumilivu nyingi, and I'm telling you, ukikosa hiyo uvumilivu, it's either utarudi kwenu ukiwa kwa jeneza ama kwa wheelchair, because hauwezi survive. Hauwezi survive kwa hizi manyumba kama hauna uvumilivu. Hiyo ni lazima na ukuwe na heshima. But ukileta hiyo kiburi, watu wanasemanga sipangwingwi, utapangwa, utapangiwa wheelchair ukipelekwa Kenya. So ni vizuri ukubali kuishi na hao watu vile wako. Ingine guys, you people munajiharibu nayo kabisa wenye tuko Saudi. Ni groups za WhatsApp. Muna form groups, hizo groups haziwasaidii. All you do inside ni nonsense. Mko tu kwa group lakini vitu mnaongea haziwasaidii. Mko tu kwa group. The other day kuna group nilitumiwa ma screenshot eti wana plan vile eti unaweza vaa panty kama imepindukana ndo ukalie boss wako. Like mnafunzana nonsense kwa hizo ma group, and because of that unaenda kufanya kitu stupid kwa nyumba ya Mwarabu, unaumia wewe mwenyewe.
Guys, if unataka kuishi kwa nyumba ya Mwarabu vizuri, lazima ukuwe mnyenyekevu, mvumilivu, like mtu wa kuapologize every time. Ukiambiwa hapa umeweka chakula chumvi mingi, usianze kugombana eti oh, nimeweka vile nakanga kitambo, nimeonja sijui nini. Sema tu I'm sorry, kesho haita happen tena. Like apologize, apologize hata wakati we hauoni hiyo makosa, just apologize. Manake kuapologize akuvunji mtu kifua, akukuumizi. Sijaisema mtu amesema ho, nasikia kifua yangu imekuwa uchungu juu nimeapologize. No, una apologize just for your own peace, na hivyo ndo utaishi na hao Waarabu vizuri. But ukifuata maadvice zingine utajiingiza kwa shida, utaumia peke yako. Kumbuka kwa hiyo nyumba peke yako, in case of anything ni wewe peke yako, utaenda udampiwa mochari peke yako, na stori yako ni hivyo imemalizika. Kitu isikakudanganye eti oh, sijui mi ni Mkenya, tuko na tabia zetu. Kenya hatuna tabia zetu, hakuna kitu kama tabia zetu ikifika kwa nyumba ya Mwarabu. Unafaa kukua the same way. Huwezi taka msichana wako akue uajiri mtu na akuwe mtu wa kukurushianga mdomo ama mtu ana heshima ama mtu ana uvumilivu. Hivyo ndivyo unafaa kuishi kwa nyumba ya mtu, manake hakuna mtu anatakanga eti kadama mwingine hapo kisirani, like mtu mwenye ambiliki. Guys, ukishakuwa mfanyikazi wa nyumba lazima ukuwe mtu wa kuambilika. But zile vitu tunafunzana kwa social media, kwa magroups za WhatsApp, zinatufanya sisi watu wa contract tuumie. And every time we are out here talking about Kembois, and if you guys may know, life ya Kemboi sometimes hao watu tu ni kama wako better than us. Yeah. Manake huyo mtu ako nje, danger zingine hazimpati. Huyo mtu akienda kwa nyumba ya Mwarabu, akienda kazi mahali, ako na ruhusa ya kusema sitaki kazi hapa. Ama akiona Mwarabu anataka kumchapa. Kemboi akienda kazi Mwarabu atake kumchapa, ako na right ya kutoka nje na aende hata kimbizwa. Lakini wewe ukijieka hapo, wewe mwenye uko kwa contract, hebu niambie sahii Mwarabu akikutishia ujaribu kutoka pale kwa gate, si ndio umeuliwa? So watu wa contract tujaribu kukua wavumilivu, wanyenyekevu. Mimi naambianga tu mtu ukitaka kuishi vizuri na watu Saudi, kuwa mnyenyekevu. Even if it means kujipendekeza, we jipendekeze, bora uko salama. Kujipendekeze, ujipendekeze, mwisho wa mwaka, mwisho wa contract urudi kwenu ukiwa mzima. Lakini si kiburi, mwisho mwisho urudi kwenu kwa wheelchair. No. Tujifunze tu kukuanga chini kila wakati, and I guess that's how tutaishi vizuri, kukua chini kila wakati, manake mabishano mingi kwa nyumba ya Mwarabu itakuweka pabaya. So guys, if uko kwa nyumba ya Mwarabu, please omba Mungu tu akupee uvumilivu. Patient, hiyo ndio ile indoa patience ama ni patient ama ni nini, hiyo ndio ile kitu itakuweka kwa nyumba ya Mwarabu vizuri, bila stress, bila kukosana, na mtaishi vizuri, like hautakoseana heshima na hao watu ukiwa mvumilivu. But ukikuwa mtu wa pra, mtu wa mdomo mdomo, kukuja juu kila wakati, oh, sipangwingwi, mtu wa ambiliki wala asemezeki, utaumia. Guys, huwezi bishana na Waarabu hata kama uko na nguvu aje, huwezi bishana na hao watu cause watakuumiza and hakuna kitu utafanya. To make the matter worse, nobody is defending us. Hakuna mtu anatudefend ati utasema oh, serikali itani defend. Nobody is defending us. Utagongwa, utaumizwa na ni wewe na Mungu wako. So guys, tukue na uvumilivu na tukue wanyenyekevu kwa hawa Waarabu. Thank you so much for watching.